الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiendelea na hadithi hii ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo anasimulia Anas bin Malik kwamba alimsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika miongoni mwa alama za kiyama ni kuondoshwa ilmu, imma wakufa wanawachuoni au wanawachuoni hao wakawaacha majukumu yao ya kufikisha ilmu, ya kusomesha, na wakashughulika na ukaribu na viongozi watawala, wakawa wanaangalia zaidi maslahi yao ya kidunia kuliko ya kiakhira. Kadhalika, jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wayakthura aljahlu, katika alama za kiyama ni kukithiri ujinga, ujinga wa dini, watu kuwa wengi hawafahamu dini yao, wakawa wanaofahamu dini ni wachache, lakini wengi wakawa hawafahamu dini yao. Katika alama za kiyama, ay bighalabati sufaha, kwa kule kuwa wengi ni watu wapumbavu, hawafahamu katika dini chochote, kwa kule kuacha kusoma na kuondoka kwa wanawachuoni, ikawa asilimia kubwa ya Waislamu hawafahamu kitu. Ni Waislamu lakini hawafahamu chochote katika dini. Inawezekana mtu akawa anasali, lakini ukimuuliza nguzo za swala ni ngapi hajui, nguzo za udhu ni ngapi hajui, na mengineyo. Lakini ukamleta katika masala ya aqida vile vile, ukimuuliza arkanul imani ni ngapi hajui, na mengineyo katika mambo ambayo ni mambo ya msingi katika dini. Sema mambo ya msingi katika dini ni mambo ya lazima kwa kila Muislamu kuyafahamu hayo. Itakapofikia wakati kwamba hayo hayafahamiki katika jamii, Qur'ani haijulikani katika jamii, basi ni miongoni mwa alama za kiyama watu wakawa hawashughuliki, mpaka upumbavu, ujinga ukazidi ukaongezeka, ikawa mtu anabishania dini pasi na ilmu, na akawa anasema pia huniambii lolote katika dini, kweli sikusoma, lakini huniambii lolote katika dini. Yani hii ndio alama ya upumbavu. Kwa hiyo katika alama za kiyama kule kuona kwamba watu wameendelea sasa hivi ni wasomi, tuna madaktari wetu, tuna mainjinia wetu, tuna watu mbalimbali wenye madigrii mbalimbali ya kilimwengu, na itakuwa pia ni aibu mtu kusema kijana wangu huyu ana thanawi, ana jamia, yani ana digrii ya kwanza katika dini au ya pili, au huyu ni doktori katika dini. Ni jambo la aibu, si jambo ambalo watu wanasimuliana. Kijana wangu huyu amehifadhi Qur'ani, ni aibu katika jamii mtu kuweka kifua mbele kwa masala kama haya, kwa sababu ujinga umekithiri. Na ukisema hivyo watu watakuuliza, sasa huyu ajekuwa nani? Au huyu ataishi vipi? Angalia ulimwengu tuliokuwa nao, huyu atakuja kuwa nani? Wote huu ni ujinga. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea wayakthura zina, miongoni mwa alama za kiyama ni kukithiri kwa zinaa. Zinaa ikawa alania, zinaa inatangazwa, iko wazi kwenye vyombo vya habari, kwenye matamasha mbalimbali, kwenye mashule na kila sehemu, kwa watu kufundishwa kutumia mipira ya kondomu. Ni vipindi kabisa watu wanasomesha zinaa, thiri kwa zinaa, ambalo sasa ni jambo la fahari. Hutopita nyumba ya Muislamu isipokuwa katika nyumba hiyo utakuta kuna mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, nyingine watoto wawili watatu, bali ni fahari. Swala la ndoa likawa limesahaulika, watu hawazungumzi ndoa, lakini ikafikia watu wanagombana kwa sababu ya kumgombania mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Huyu asema binti yule nimezaa naye mimi, na huyu naye anadai hata ni mimi ndio nilompa mimba. Jambo la aibu la zinaa, ikawa watu wanagombana, bali wanapelekana polisi, wanakwenda mahakamani, kila mtu anadai mtoto huyu ni wangu mimi, hali ya kuwa tendo lilofanyika ni tendo la zinaa, lakini ikawa ni jambo la kawaida katika jamii. Zinaa ikawa iko wazi, haina kificho. Ni katika alama za Kiyama. Kwa nyuma, miaka ya nyuma ilikuwa ni aibu ikionekana wewe umesimama na mtoto wa kike ambaye si halali yako.
Ni jambo la fedhea, na wala mtoto wa kike hawezi kuthubutu kufanya ujasiri wa kusimama na wewe. Lakini leo watoto wa kike ndio wanaowaita wanaume, wanawake leo ndio wanaowatafuta wanaume. Zinaa imekithiri katika alama za Kiyama. Yakaribia mwanamke mmoja ana watoto watatu wanne, kila mtoto ana baba yake katika njia ya zinaa. Kadhalika imekithiri mwanamume ana watoto watano sita, kila mtoto ana mama yake katika njia ya zinaa. Alafu mtu anawakusanya watoto hawa na kujifaharisha nao kwamba hawa wote ni wanangu. Katika alama za Kiyama, nasalullah azza wa jalla an yahdiyana wa an yahdiya jamia almuslimin. Na anasema sharihu hadha alhadith, zinaa itakithiri liajli qillati alhaya, kwa sababu ya uchache wa haya. Haya itatoweka, haya itatoweka, na kweli haya imetoweka. Hizi ni katika alama, kiasi cha kwamba wewe mwanamume mara nyingine ndio unainamisha uso chini mbele ya mwanamke, kwa mwanamke anakutolea macho na anakwambia kabisa, nimekupenda, nimekutamani. Nasema maneno haya mwanamke, kwa sababu haya zimeondoka. Idha lam tastahi fasna ma shita, itakuwa na haya katika uso wako, katika moyo wako, fanya utakalo kama una haya. Alhayau min aliman, alhayau la yati illa bikhair. Kuona haya ni miongoni mwa alama za imani, na haya, kuona haya hakuleti isipokuwa kheri. Kuona haya ni katika alama za imani. Mumin anakuwa na haya, anakuwa na haya mbele ya Mola wake, anakuwa na haya mbele ya waumini. Lakini inapoondoka haya ndipo yanapokithiri maovu na maovu. Kwa hiyo katika alama vile vile za Kiyama ni kukithiri zinaa. Mama anamuhusia binti yake, anamwambia, mwanangu, umri uliofikia usisubiri kuolewa, utakuja kufa wewe huna mtoto, waume sasa hivi hakuna, jitahidi uzae. Mama anamuhusia mwanawe. Hali ndiyo ilipofikia, lakini hii ni katika alama miongoni mwa alama za Kiyama. Zinaa itatangazwa katika vyombo vya habari, wale wazinifu watakuwa wakisifiwa katika zinaa zao, kama mnavyoona leo wasanii wanaoitwa wasanii, leo yuko na mwanamke huyu anazini naye na anajitoa katika mitandao, watu wanamsifu na wanasema huyu aliompata safari hii ni mzuri kuliko yule. Watu wanasifu, watu wanasifu, watu wanampa kura kwamba safari hii amepata chombo. Watu wanasema mtoto yule kafanana naye kuliko yule. Zinaa, watu wanaona fakhri, na hao watu ndio watu wanaoadhimishwa katika jamii, wanaotangulizwa katika jamii, bali wanaitwa hao ni vioo vya jamii. Nasalullaha alafiyata wassalama. Hali imefikia hapa. Hizi ni katika alama za Kiyama. Maanake inapokuwa hizo ni katika alama za Kiyama, nini tunatakiwa Waislamu? Tunatakiwa tusimame katika dini yetu, tusimame katika imani na tujishughulishe na dini yetu zaidi. Tusimame katika dini. Haina maana kuambiwa kwamba hizi ni katika alama za Kiyama kwa tukasema ndio alama zenyewe. Maana yake Mtume anatahadharisha, ikiwa hali hiyo, watu wasimame katika dini, watu washughulike na dini yao, waseme kwamba Mtume ashasema ndio alama za Kiyama. Kwa hiyo watu wafanye wanaoyafanya ndio alama za Kiyama. Maana yake Mtume anapoeleza hii habari anatutanabahisha tulio katika wakati huu kwamba tuwe na hadhari, tusimame katika dini, tusimame katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na maasi, ili tuweze kupata salama ya duniani na kesho akhira. Nasalu Allah azza wa jalla an yahdiyana ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim wa an yukhrijana min adh-dhulumati ila an-nur birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.